Mfano, tunaweza kuongeza eneo hili hapa linaweza linajitosheleza kabisa kwa ajili ya kufanya choo kwa kimaumbile, sababu choo ni eneo dogo tu.
Sikiliza nikwambie mkandarasi, mimi agizo langu huku lazima kuwekwe sawa.
Naam, sawa sawa,
Nafasi ni kubwa, tunapata vyoo zaidi ya vitatu hapa, mkigawa partition cha disable kitakuwa kimoja na viwili vya watu wa kawaida kwa upande wa wanawake, na huku mtafanya wenyewe mnavyojua, vyoo viwe vya kutosha.
ndio ndio, sawa,
Ishu ya gharama tumeshazungumza kwamba watu sasa hivi wajenge, kama kutakuwa kuna addendum basi sisi wizara tutajipanga kuhakikisha tunaongeza, lakini lazima tuongeze sababu sawa, pengine wewe hujatembelewa, lakini na wewe ulikuwa unayo fursa ya kuja wizarani au kutafuta, maana ulivyotaka tenda ulikuja wewe ukaomba wewe na ukapewa kwa mujibu wa utaratibu.
yes, haina shida, ndio sawa.
Maanake wewe ilikuwa pia haikugombi kuja kuona kama hapa tunaona kama kidogo tufanye mabadiliko, sababu miongoni mwa sifa za wewe kuja kupata kazi nyingine si kwetu tu, hata ni kule kujiongeza kwako.
Wakati nakabidhiwa site na watu maofisa wako kule walituonesha kwamba eneo letu sisi kutoka ukuta ulipoishiwa hili jengo kwenda nje huko si zaidi ya mita 1.5.
Ndio
Kumbuka jengo liko kidogo kwenye maeneo ya makazi ya watu.
ya makazi ya watu.
Kwa hiyo ilikuwa kulitanua zaidi ya hapo ungeleta karaha kwa watu wengine. Hususan kwa upande ule kule, kwa unavyoona una njia kuu ambayo inawapelekea watu. Kwa hiyo jengo letu mazingira yake pale tulipoweka mabati ndio mwisho wa eneo letu.
Kwa hiyo maanake tukitaka kutia ukuta tunatia pale.
Tukitaka kuweka ukuta tunaweka pale, na hata zile karo na vitu vingine vyetu viko kwa mujibu wa usawa ile fence ambayo sisi tumeiweka.
Sasa katibu mtendaji wa baraza la vijana na mkurugenzi mshirikiane, maana mkisema mnakuja kwa pamoja ndio vizuri zaidi, kwa sababu kutakuwa na mawazo ya watu wawili. Hii ni property ya vijana, vijana inasimamiwa na maeneo mawili kwenye wizara yetu. Chengine ninachotaka kukizungumza, kama tulivyozungumza kwamba hapa tumesema tunaweka interlock, kwa sababu pia kila nikiangalia kumbe hili jengo linaweza likawa source of income kwa wizara.
Sasa.
Watu wakisema wanakodi ukumbi, wanaweza wengine wakakodi hapa wakafanya shughuli zao za kijamii, sisi tukapata chochote kwa ajili ya kumaintain sasa jengo hili ili liwe na hadhi kila siku. Lakini muda wa kumaliza hii kazi kama ulivyosema mkandarasi kwamba asilimia ni 75. Mimi nataka nikwambie kwa uwazi na ukweli kwamba sherehe za Mapinduzi tunataka kuzindua hili jengo hili, na tunataka kuzindua kwamba anapokuja kiongozi kuzindua jengo hili, manake lazima akute watu wako site. Tukisema tunaweka darasa la ushoni, anakuta vijana wanashona. Tukisema tunaweka darasa la kompyuta, anakuta vijana wanafundishwa kompyuta. Tukisema tunakuta darasa la sanaa, pengine watoto wanafundishwa mziki, wanafundishwa. Sitaki hapa tunakuja kuzindua jengo hili hakuna kilichokuwa kipo. Nini maana yangu? Sio kama wewe utatuletea vya rahani, maanake miundombinu yote hiyo imekamilika. Yametoka maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba kutokana na majengo yaliyojengwa kupitia pesa za Uviko 19, basi kuna zile ziada, na kwa sababu si sisi tu mradi wetu ambao una ziada, ni miradi karibu yote. Sekta ya elimu kuna ziada, sekta ya afya kuna ziada. Kwa hivyo sasa hivi tupeleke yale mahitaji. Sasa lazima nyinyi mukae muweze kujadili kuna kitu gani na kitu gani ambacho kinahitajika tuweze kumaliza. Tukimaliza maana yake iwe tumemaliza, including fencing. Ni muhimu sana kwa sababu hili ni eneo la serikali. Tunaweza tukapata changamoto tukasema baraza la vijana kwa kule kwerekwa na kujibana, hebu tumweke mle. Lakini huyu ni mserikali, hatuwezi kumweka mle, hakuna security huko nje. Kwa hivyo lazima haya mambo tu seriously tukae tu ya note down. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba tutapata hayo mahitaji ambayo yamebakia kwa wakati, na sisi tuyawasilishe kwenye mamlaka husika kwa wakati, tuweze kusaidiwa ili jengo likamilike. Kila tunachoona kwamba tukikifanya hichi kitakuwa na ufanisi, kitakuwa kizuri, tufanye. Kwa hivyo tujitahidini sana sana hili jengo. Shaibu Salum, mimi mwezi wa 11 tarehe 15 au bora nakupenda tarehe 20 mwezi wa 11 nakuja kukagua jengo langu limekuwa limekamilika.
Tarehe 11 20.
Tarehe 15 mpaka tarehe 20 au nitakupa mwisho wa mwezi wa 11.
Maanake tarehe 30 ya mwezi wa 11 nakuja kukagua jengo langu lililokamilika. Hakujakamilika, nikija nikipewa sababu hukupata mashirikiano, kwa kweli nitajua cha kufanya baina ya wewe na hawa. Maanake mie hiyo ndo kazi yangu, kwamba nisimamie kitu, nikiona kuna upungufu nimchukulie hatua, nitizame wapi nani alizembea, nimchukulie hatua, tutizame fault ilipo, tuchukue hatua.
Fault iko wapi?
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.